Viashiria 12 vinavyoonyesha kwamba mwanaume amefurahia kufanya mapenzi na wewe. Viashiria 12 ambavyo vinaashiria kwamba mwanaume amefurahia kufanya mapenzi na wewe. Well, mada hii imekuja kutokana na dada ambaye ndoa yake na mwaka mmoja na nusu, na kwenye profile yake ya WhatsApp ameweka picha zake ya picha yake moja ya harusi. Aliniuliza swali hili kuanzia wiki iliyopita na nimekuwa nakilifanyia kazi na nimeliahidi kwenye moja kati ya video ambazo nimezitoa hapa. Ni jambo la msingi sana uweze kufahamu kwamba mumeo anafurahia kufanya mapenzi na wewe au anatimiza wajibu tu. Sasa hili lina wahusu wanawake wengi sana ambao wako ndani ya ndoa ambao hawana uhakika na kile kitu ambacho kinaendelea, na inaonyesha wazi kabisa wanawake wengi hawajui kwamba mwanaume aliye naye anafurahia kufanya tendo la ndoa na yeye au vipi. Sasa ni jambo la msingi ufahamu kwamba kila mwanamke ambaye ana mume, tambua mume wako tofauti na mwingine katika ulimwengu huu ambapo mwanaume uliye naye ishatembea na wanawake watatu kabla yako wewe, na wewe ushatembea na wanaume watatu kabla yake yeye. Lazima ufahamu kuna tofauti. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba mumeo anafurahia mapenzi na wewe, ili asije akatafuta mtu mwingine wa kufurahia mapenzi na yeye. Nimekuletea mada moja ya kichokozi hapa ambayo inasema kwamba kumnyonya mtu asiye mpenzi wako ni urafiki mtamu au usaliti. Katika mada ile dada mmoja alionekana aliyekwenda kunyonya mwanaume uume akitaka tu, kwa sababu amesikia marafiki zake wanasema huyu ana uume mkubwa kweli, ana uume mkubwa tu, akataka uone. Sasa hali ya kutaka kujaribu inakuwepo kwa mwanamke na kwa mwanaume vile vile, kwamba hivyo wanawake wote wako hivi. Sasa ukiona uhakika kwamba mwanaume uliye naye anafurahia kufanya mapenzi na wewe, inakuwa katika nafasi nzuri sana ya kufurahia uhusiano wao kama anavyofurahia mimi na mke wangu. Sawa, naomba unisikilize. Sawa. La kwanza ni kwamba huyu mwanaume anapenda kufanya mapenzi na wewe mara kwa mara, na si hilo peke yake, linaongozana pamoja na kuanzisha. Ukiona mwanaume anapenda kuanzisha tendo la ndoa mara kwa mara, sawa, na anapenda kufanya tendo la ndoa mara kwa mara, sawa, tambua kwamba anafurahia anachokifanya. Hakuna mtu anaendeleza kazi ambayo haimletei faida. Kwa hilo jambo la msingi ufahamu kwamba atakapoanza kupunguza kufanya mapenzi mara kwa mara na wewe, kuna kitu fulani kimemboa. Kwa hiyo lazima uwe makini katika kuangalia hilo, na mara nyingine atakushtukiza, yani ghafla, yani ghafla ghafla, sawa, yani ghafla ghafla, yani wewe kutarajia kabisa, sijui umeingia chooni kwenda kuoga, kaja hapo hapo, anafurahia, una uchi mzuri na unapata raha na kufanya mapenzi. Hilo lingine ambalo linakwenda sambamba na hilo ni kwamba haimchukui muda kusimamisha uume wake, sawa. Haimchukui muda kusimamisha uume. Inaweza katokea mara moja moja, anachelewa sana, mara moja moja, sawa. Naomba nielewe hapo, sawa. Inaweza kutokea mara moja moja, lakini mwanaume ambaye anafurahia kufanya mapenzi na wewe, yani ukimtikisa tu, na silo lingine ambalo linakwenda sambamba na hilo, sawa. Ukianzisha wewe sasa, hata yeye kama amechoka, ukianzisha wewe tendo la ndoa, huyu mwanaume hakatai kwa sababu anajua ni kwa faida yake, atafurahia, sawa. Kwa hiyo unapokuta kwamba mara nyingi unaanzisha, mwanaume anakwepa, hata visingizio vya kukwepa msifanye mapenzi, wakati umeanzisha wewe mwanamke, tambua kwamba huwa hafurahii kufanya mapenzi na wewe, sawa sawa. Lingine ambalo ni kwamba ambalo utapaswa kuliangalia ni kwamba huyu mwanamke, huyu, sorry, huyu mwanaume atajaribisha vitu vingi vipya. Kwa sababu gani? Wewe unamfanyia mambo mengi mazuri, sawa, unamfanyia mambo mengi matamu. Kwa hiyo kama vile mnashindana, utaona anajaribisha kufanyia mambo mengi mapya tofauti tofauti, sawa. Yaani utaona analeta vitu tofauti tofauti, anajitahisha kuhakikisha kwamba usije ukaboreka, ili uendelee kumpatia vile vitu vitamu. Kwa anajitahidi sana kukuandaa kwa muda mrefu, atafanya vitu tofauti tofauti kukuthibitisha kwamba wewe ni mwanamke mtamu, hakuna mwingine kama wewe, sawa. Kuna mambo mengi kidogo hapa sawa. Lingine ambalo lipo ni kwamba anatoa mguno, kuna sauti ambazo anazitoa, anatoa sauti hata ile hema yake ina utofauti wake. Sasa ukiona huyu anafanya tu kama vile anakunya, hata mlio hamna, labda ajambe ndio utasikia mlio, tambua kwamba huyu mtu anajilazimisha tu, Anafanya kiuwajibu wajibu. Lingine of course ambalo ni la wazi sana, anakusifia mara kwa mara, anakusifia. Lingine ambalo linafuatana na hilo la kukusifia ni kwamba unamuona usoni anatabasamu. Mara nyingi anafanya mapenzi na wewe, au unapokuwa umemaliza anatabasamu. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuangalia vile vile, sawa. Kwa hiyo maana hiyo ni ishara inaitwa body language. Hasemi, lakini ule muonekano wake tu unaonyesha kwamba anaonekana kama amepata kitu kizuri. Sawa, hilo ni jambo la msingi sana kuzingatia. Lingine ambalo ni la msingi kuliangalia sawa, ni akiwahi kupizi anajisikia vibaya, anajua hujafikiria, hujafurahia, hujafika kileleni. Inatokea wanaume wengine hata wale ambao wanachelewa sana kumaliza, kuna siku moja tu atawahi kupizi. Ukiona kwamba anawahi kupizi alafu analalamika, anaonyesha kujuta, anaonyesha lingine ambalo lipo, anakunyonya uchi wako, anakulamba uchi wako mara kwa mara. Sio tu yeye anataka umnyonye. Unaona? Sio tu yeye anataka, na yeye anakunyonya uchi wako mara kwa mara. Sio, unaona? Kwa hiyo wewe unanyonya tu lakini wewe unyonywi. Tambua basi anafurahia tu kunyonywa huko. Yaani hicho ndio unachokijua tu. Haleluya. Haleluya. Yaani hicho ndio unachokijua tu. Ni kizuri lakini unajua kimoja tu. Kwa hiyo kufanya hicho hicho unachokijua, vingine ambavyo vijui sikwambii. Kwa hiyo lakini hakunyonyi. Unaweza kuona jinsi gani hii inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mambo ambayo ni mambo ya msingi ambayo ningependa kukuambia, lakini lingine ambalo sipende kuliacha, sawa, la mwisho, sawa, ambalo sipende kuliacha ni kwamba baada ya kufanya mapenzi sio anaendelea kulala, atakubusubusu kidogo, atakulambalamba, atakwambia asante baby. Unaweza kuona jinsi gani anashukuru, amefurahia, umempa kitu kitamu ambacho kwa la mwisho sasa. Sawa, ya ambalo ni gumu kwa wengi kulielewa. La mwisho kabisa, nikiongezea lingine tena nipige fimbo. La mwisho ni kwamba anajitahidi asichepuke. Sawa, kuna wanaume wengine hata ungemridhisha vipi atachepuka, lakini utamuona hana mazoea zoea na wanawake wengine, anajitahidi kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako. Hilo ni jambo la msingi sana, manake anajua hivi nafuata nini kule. Huyu mwanamke anajua maeneo 12 ya kumshika mwanaume, ya jinsi ya kumsisimua, jinsi ya kuchezea korodani, jinsi ya kuchezea kufanya urafiki na uume, jinsi ya kuminya uume kwa uchi wake, kwa uke wake. Unajua jinsi unapominya nani, dada mmoja kanipigia simu jana, anasema dokta, ile ya kuminya uume kwa kutumia uke nimemkamata. Sawa, asema ile video ulionitumia kwamba jinsi ya kuminya uume kwa kutumia uke, asema nimemkamata. Anapiga sema anaongea. No, anasema nimemkamata. Mwanaume amekamata akili yake. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwa zinapaswa uiangalie sana. Sawa. Ukitaka hizo video clips za jinsi ya kumwandaa mwanaume kiusahihi ili aweze kufurahia tendo la ndoa na wewe mara kwa mara, kuna video ambazo zitakupa maelekezo ya maeneo mbalimbali na majarida vile vile. Namba zangu za simu ni hizi zifuatazo. Unalipia shilingi 10,000, sio bure, sawa. Kuna mwingine akaniambia, nilizania bure. Unalipia shilingi 10,000, shule inauzwa. Namba yangu ya simu ni ifuatayo: 0754 03 99 94. Nitarudia 0754 03 99 94. Nitakuandikia hapo nje, hapo chini kwenye box kile cha maelekezo cha ninapoelezea hii video kikamilifu, sawa. Kuna maandishi marefu kidogo, lakini na mwishoni pale naweka namba yangu ya simu. Hata kwenye video nyingine ukiziangalia kwenye channel hii ya Dr. Mahaba utakutana na namba yangu ya simu. Mungu akubariki na mpende mumeo. Bye.